Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show. Tunakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna mada yetu nzuri, mada ambayo inakwenda kutuelimisha na kutupa ushauri. Siku ya leo tunakwenda kuangalia mada ambayo inazungumzia kuhusu ukatili dhidi ya watoto. Yaani nimeona tuzungumzie swala hili baada ya kuona picha fulani ambayo imetrend ama imezagaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya ambayo inamuonyesha mama fulani hivi, sijui ni mfanyakazi wa ndani ama house girl, anampatia mtoto kipigo, anamchapa mtoto mdogo ambaye anakadiriwa kama miaka 2 ama 3. Ni katoto kakike anachapa mtoto, sijui mtoto alifanya kosa gani, aliharibu vitu gani ndani, kwa hiyo anamchapa kama vile nyoka. Kwa hiyo lile jambo limeweza kuniumiza sana, nikaona tuzungumzie kidogo, tupeane ushauri. Tunajua mtoto kisheria ni yule ambaye anakadiriwa kuanzia umri wa miaka kuanzia 0 hadi miaka 17. Huyo ni mtoto. Hivyo basi mtoto hana maamuzi yoyote, hana nguvu zozote za kujitetea. Kwa hiyo bado anategemea wazazi ama walezi. Na kwa sababu ya udhaifu ambao umetokana na umri wake na maumbile yake, sisi wakubwa, watu wazima ambao tumepewa malezi ya watoto ama zamana ya kuwalea na kuwatunza watoto, tukiwemo wazazi waliozaa watoto ama ni mzazi mlezi tu, unalea mtoto wa ndugu yako, unalea mtoto wa jirani, unamlea mtoto ambaye labda umeweza kumadopt, ama wewe ni mama wa kambo ama wewe ni baba wa kambo, ama ni kaka, ni dada, ni shangazi, ni mjomba, unalea mtoto wa ndugu yako. Wote hao wanaitwa walezi. Hivyo basi sisi watu ambao tunapewa jukumu la kuwalinda watoto na kuwatunza, wapo baadhi ya watu wanatumia nafasi hiyo mbaya. Unakuta kama ni house girl naye, kwa sababu naye ni mlezi, tena ni mlezi mkubwa ambao masaa mengi anakaa na mtoto. Kwa hiyo tunachukulia nafasi hiyo vibaya, tunaitumia vibaya na tunawanyanyasa watoto. Hata mzazi aliyezaa mtoto wake, wazazi wengine wananyanyasa watoto wao wakijua ama wengine wasijue. Hivyo basi tunaweza kuangalia aina za unyanyasaji mbalimbali ambazo watoto wanazokumbana nazo. Tunaangalia kwanza, kuna ukatili huo wa kimwili ambao unahusisha vipigo, unamchapa mtoto kipigo ambacho kinapitiliza, hakiendani na umri wake na wala hakiendani na kosa. Ni kweli hatuwezi kukosa kuwaadhibu watoto wanapofanya kosa, lazima tuwaadhibu, naona. Lakini tuangalie adhabu iendane na kosa na iendane na umri wa mtoto. Sio mtoto mdogo na mchapa kama vile nyoka, hapana, hiyo ni mbaya sana, naona. Na kuna ukatili mwingine wa kisaikolojia, unamtusi mtoto matusi mabaya ambao labda kulingana na umbile alilonalo, kama utamtukana, ona lukichwa, ona kisura chake, sijue nini, sura kama mavi, sijue nini na nini. Mara nyingi wazazi ama walezi tunaropoka hivyo kutokana na hasira. Na kuna ukatili mwingine wanafanyiwa watoto, wanafanyishwa biashara ya ngono, wanahusishwa katika biashara ya ngono, wengine wanahusishwa katika kuangalia movie ama sinema za ngono, wengine wanapigwa picha za utupu ambazo watu wengine wanazifanyia biashara, na wengine watoto wanafanyishwa kazi ngumu ambazo haziendani na umri wao, wananyimwa chakula, wanalazwa sehemu mbaya. Hiyo yote ni aina za unyanyasaji ama ukatili ambao wanafanyiwa watoto na watu wakubwa ambao wanazamana ya kuwatunza. Haijalishi ni mama mzazi, ni baba mzazi, wote hao ni watu ambao wanawafanyia watoto ukatili, kwa sababu ni wale watu wa karibu na watoto ndio wanawafanyia ukatili kama una. Wengine wanabakwa na watu wa karibu, sio mtu wa mbali utakuta ambaye amebaka mtoto. Mara nyingi watoto wanabakwa na watu ambao wana uhusiano wa karibu na familia, wa karibu na watoto hao. Ni vitendo vingi tu vya unyanyasaji ambao watoto wanafanyiwa. Kwa hiyo sio jambo nzuri. Na wakati mwingine tukiangalia mazingira ya watu ambao tunaishi huku Ulaya, wazazi ama walezi Tunawafanyia watoto wetu ukatili wa kuwachelewesha kwenye appointment. Unakuta mzazi yuko busy anathamini cheki ya kazini kuliko kuthamini afya ya watoto wake. Unaona, mama wala baba wako busy na kazi, wanategeshana, kila mtu anasema mimi siwezi kuchelewa kazini kwangu, nikafike nyuma, nikapoteze cheki yangu kwa ajili ya kupeleka watoto kwenye appointment. Kwa hiyo wanakuwa wanashindana, mke na mume wanashindishana, kila mtu anategeshea mwenzake. Kama wewe kubeba watoto basi watajijua. Kwa hiyo watoto wanakuwa kama vile ni waathirika, hawana kosa lolote, wanakuwa kama vile wanatengwa na wazazi, wazazi wanawabagua. Unaona, ambao sio jambo nzuri. Wewe mzazi, kama watoto wako wana appointment, jaribu kujitahidi. Kama una mume, mgawanye ma appointment. Kama mna watoto wengi, mnapanga kwamba appointment ya mtoto fulani na fulani baba utawapeleka, na appointment ya fulani mama utampeleka. Na kama mama labda appointment ni za asubuhi, yule ambaye anafanya kazi jioni anaweza akachukua hilo jukumu la kuwapeleka watoto bila kujali kufanya mashindishano. Huo wote ni aina ya ukatili na unyanyasaji ambao sisi wazazi kwa mazingira huku Ulaya tunawafanyia watoto wetu bila kujua. Mtoto analala bila kuoga, mama haujali, anaenda shuleni na uchafu. Unakuta ripoti zinakuwa zinakuja shuleni kwamba watoto wananuka, sijui watoto wapige miswaki, watoto wapelekwe kwenye appointment wakasafishwe meno. Sisi tunapuuzia, lakini huku kwa wazungu usafi ama afya ya meno ni ya muhimu na ni ya lazima sana kwa watoto, wanaitilia umakini sana na maanani. Kwa hivyo mama, baba, tusiwe tunachelewesha watoto wetu kwenye appointment zozote zile za hospitali, kwa sababu siku moja inaweza kuja ikatuletea shida. Rekodi yako ikishajulikana hospitali kwamba wewe ni mzazi unapuuzia watoto wako wanachelewa appointment mara nyingi sana, unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria, hata wakaja wale watu wanaohusika na kunyang'anya watoto, wale watu wa DCYF, watu wanaohusika na familia. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilipenda tuzungumze hivyo, tujihimize kabisa. Tunajua kwamba mambo ni mengi, majukumu ni mengi huku Ulaya, lakini tujaribu kujitahidi tuwe tunapeleka watoto wetu kwenye appointment wakapate zile sindano za muhimu ambazo zinawakinga na yale magonjwa kama vile kifua kikuu, TB, tutukuangu, shurua na masindano mengine kama ni hiyo sindano ya kukinga baridi. Ndo hivyo, tusiwacheleweshe. Kama ni appointment za check up, tuwe tunawapeleka kabisa, tuache kupuuzia, kwa sababu siku moja tunaweza tukajikuta tuko kwenye matatizo. Mambo madogo madogo ambayo tunayadharau, siku moja yanaweza yakatuletea shida huko mbeleni. Kwa hiyo naomba asanteni sana, tusikose kushare, kulike, na wale ambao hawajasubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show muweze kusubscribe. Asanteni, nawapenda, ninawaheshimu, nyinyi ni watu muhimu sana katika kuendeleza kipindi hiki. Tukutane kwenye ushauri mwingine wa mambo ya kiafya. Bye bye.